Okay, karibu sana mpenzi mtazamaji. Kwa majina naitwa Okhwa Lupao mwenyewe, saa zingine wananiita the ugly man himself, Spika wa Bunge la Mwananchi Bungoma County mashinani. Leo niko mashinani, nimepiga kambi hapa. Vile mnaona yule mzee ni mtetezi wa wale watu wanyonge, watu wakulima wa miwa. Lakini leo nimemtembelea, ako na mambo mawili matatu kuongea kuhusu ile ziara rais alifanya hapa Bungoma County, lakini mwenyewe huwa Waswahili wao wanasema mbona tuandikie mate na kuna wino. Karibu baba.
Asante. Kwa majina naitwa Prichon Barasa, former chief. Mimi ni chairman wa Bungoma Cane Farmers Association. Kwa safari ya president tulishukuru kuja mpaka akapitia, akaanzia Webuye akaja Bungoma. Na upande wa Nzoia, wakulima na wafanyikazi tulishukuru ile aliongea, lakini mimi kama mtetezi wa wakulima sikufurahia. Ya kwanza, speaker anasema hii, president anasema hii. Sasa tukakosa kuelewa pesa, kwa sababu speaker alisema nimekuwa na kwa ofisi ya AFA pesa milioni 150 imetolewa imepelekwa kwa akaunti ya Nzoia ya kulipa wafanyikazi. Na kutoka siku ile hakuna sendi yoyote ilifika wapi Nzoia. Na vile mzee vile president aliendelea mpaka tukafika mpaka siku ya Madaraka Day. Mwenyewe akasema ndio tunaenda kufanya supplementary budget imefanywa, ndio pesa ipatikane. Sasa tukashindwa. Ikiwa speaker amesema pesa imetolewa imetumwa kwa account. Na president anasema ndio supplementary budget. Sasa sisi kama watetezi na wakulima na wafanyikazi wa Bungoma County tutaamini ni neno gani? Lakini nafurahia kwa sababu yeye ni president amesema atafuata juu chini kulipa. Na hii sio safari ya kwanza. President alikuja Nzoia mwaka jana 2023 akalipa wakulima milioni 217 na akasema ninaenda kulipa wafanyikazi miezi 3 after 3 months. That was last year 2023. Akasema ninaenda kulipa 20% ya wakulima. Tangu wakati ule mpaka wa leo hizo pesa hazijatolewa. Kwa sababu ndio ninasema hatuwezi kuamini. February this year tukawa na speaker kwa matanga ya mtoto ya MCA Songo ndugu yake, akasema nimepata milioni 300, natoa hizo pesa leo nitapelekea Nzoia. Sasa hiyo pesa ilipotelea wapi? Ndio sasa ndio wanasema wanafanya supplementary budget ndio pesa itoke. Sasa tunataka bwana president tuwe na neno moja, sources ya information kutoka kwa ofisi yako na kutoka kwa ofisi ya National Assembly lazima iwe pamoja, iwe ni moja tu, tukiwa tunasikiliza, kwa sababu kwa safari yako tulikuwa tunataka tusikilize wewe ile neno nasema la mwisho. Ni kwa sababu ya mwisho yako ya kusema hakuna pesa Nzoia, ndio naenda kutafuta pesa, alafu ndio ufanye nini, ulipe wafanyikazi na ulipe wakulima. Tunashukuru, na iwe sasa isiwe ni kama vile tangu wakati ya kampeni na wakati ulipata na ukaagiza vitu mingi Nzoia na hakuna moja imetendeka.
Asante sana mzee. Labda nikiuliza swali, kuna mambo ambayo umeguzia hapa mazuri, ukasema inatakana tukue na one source of information. Ukiona nini, kwa nini speaker wetu wa National Assembly sometimes ana contradict, kwa sababu rais anasema hivi na yeye anasema hivi? Wewe ukiona ako na shida gani?
Hapo mi naona hakuna consultation ya information. Hapo lazima tuwe tunasema president na speaker wawe wakiwa naenda upande kama upande wa Western pahali watu wako na shida, iwe ni source of information iwe moja. Ikisemekana ni 150 million imetolewa, iwe imefanya nini? Imetolewa.
Asante sana watazamaji, mnatufuatilia. Huyu ni Okhwa Lupao, niko ndani na mtetezi mwenye We mwenyewe anajiita, mmesikia amesema jina lake, yeye ni mtetezi wa wakulima, amegusia mambo moja mbili kuhusu ziara ya rais hapa Bungoma County. Lakini kuna swali ambalo lingine, unajua mtetezi si lazima akuwe tu mtetezi wa miwa, mpaka wanatetea na watu wa Bungoma huku na kule. Mmeona rais alikuja akakimbia hapo akaenda sijui wapi Sirisia, hivyo hivyo hivyo. Lakini kuna kitu ambacho labda mtetezi ningependa waambie watazamaji wetu. Niliona rais vile alikuja, kitu cha kwanza alianzia kule Machaha Technical Vocation College, Technical and Vocational College, akapeana computers na nini vitu zingine. Lakini kuna wale pia walikuwa wanalalamika kwa wale barabara ya kutoka Matisi kwenda kule Teremi, kupita Bokoli mpaka kule Teremi. Unaona shida wewe kama mkazi wa sehemu ile, unaridhika na yale mambo ambayo rais alifanyia watu wa Webuye West?
Mimi kama mtetezi wa wanyonge, na mimi ni mkaaji wa Machaha na mkaaji wa Webuye West. Kwanza nasema President, ulifanya vizuri kukanyaka ile yangu pahali ile mimi nilizaliwa na pahali nitazikwa. Ile ulitufanyia kutuletea kompyuta. Hiyo ndio nasema asante. Na hiyo college iko kwa eka 5. Nilitarajia President useme wale watu wako hapa watoke na milioni 100 ndio hii. Lakini nilistuka ya kwamba wewe ndio mgeni yetu na mbunge yetu wakati anasema yeye atanunua shamba. Hiyo watu wengi walistuka kwa sababu President amekuja kutufanyia yale anaweza. Na hapo bwana President, kitu ya kushangaza, hiyo factory, hiyo shule Webuye West, sisi tulibarikiwa. Tunashukuru wewe President na serikali yako kwa sababu ulitupa shule ya watoto kusomea na ukatupa factory ya maziwa. Na hiyo factory ya maziwa iko na section mbili ya kutengeneza nyama, ya kutengeneza biscuit, ya kutengeneza maziwa. Na ninaomba bwana President, mukutaja chochote kuhusu processing plant. Na sisi kama wakaaji sasa ni miaka 8 vile hiyo shule ilifunguliwa. Na hiyo factory hakuna kitu imefanywa. Tunakuomba hii, ninakuomba mimi nikuwa mimi na annex chief wa area hiyo. Ninakuomba ukiwa unarudi baada kutoka Korea ufanye kitu kwa hiyo factory. Utoe pesa wakulima wapate ng'ombe na hiyo factory ifanye nini? Ianze, kwa sababu serikali iliweka pesa mingi sana na ikae namna hiyo. Kwa sababu hiyo ndio sasa factory kubwa Webuye West. Si hadi ile ingine wanasema ati imejengwa ya Webuye katu kadogo. This one is already iko imeweka kila kitu, iko tayari kuweka tu maziwa na watu wanaanza kunywa. Ya pili, sisi kama wakaaji wa Bokoli Division hatukufurahia kwa sababu tulifikiria mbunge wetu atatuombea na aseme Bokoli Road, Matiti Road, Bokoli Road, Teremi Road iwekwe lami. Na hiyo bwana President, nakumbuka wakati ulikuwa hapa last, wakati ulikuwa na kampeni ulisema Bokoli Road naweka lami, na hiyo ndio wakati tulikuwa naongojea tusikie neno la kusema lamu kesho. Kwa sababu naye mbunge yetu hakupangako viongozi wa location wa division ya Webuye. Tunamuomba hata kama angekuwa na angeongeako na hao wa viongozi wa wazee na vijana na wangemwambia ile kitu angekuja kueleza. Na bwana President, hiyo walitoka hapo wakati ulienda Kimilili, ikawa sio Kimilili, ukatoa pesa yote ile wanauliza unapeana pesa. Ile wanauliza mbona wewe huwezi hukufanya namna hiyo?
Asante sana mtetezi wa watu. Mtazamaji, huyu ni Okhwa Lupao mwenyewe, niko mashinani, nimekutana na mtetezi wa wanyonge Bungoma County mzima. Lakini kuna swali lingine ambalo linaendelea kukanganya watu wetu. Wanasema vile umesikia kuna ile inaitwa milk processing plant yenye iko kwa ile Machaha Webuye West Technical Vocation College.
Wanasema saa hii, siku hizi rais amezoea kuzindua zile vitu hata hafai kuzindua. Na kwa sababu hakugusia ile milk processing plant, wakazi wa Bungoma County ama kutoka ile sehemu, kulingana vile wamesema, ama tumekuwa na tukutuku mtaani, nasema hatutarajii tena rais akuje azindue hii kitu mara mbili. Unaona? Yaani, kwa sababu ni kuzindua na anaenda. So, kitu kimoja anaweza kuja azindue kama mara mbili, tatu, nne. So, vile mtetezi amesema, tafadhali watu wale wanahitaji maendeleo yako. To cut it short, unajua mtetezi ako na mambo mengi, lakini leo amekuwa tu na message moja. Labda mtetezi unaweza waambiaje kitu cha mwisho?
Yangu, bwana President, nasema tuma minister wa agriculture aje na, au tuma PS aje Machakha, Webuye West Technical Institute, aangalie ile factory. Kwa nini hawakutaja wakati wewe umeketi? Kwa sababu tulitoka hapo tulisikiliza mpaka hata tukaona hata tunasimika, kwa sababu hiyo neno la Webuye processing plant, milk processing plant haikutajwa. Na sasa naona yangu ya mwisho, na ukweli utafanyia watu wa Webuye West, Bokoli Division, Miendo location, Miendo sub location. Ya mwisho nilifikiria watataja, mbunge yetu atasema, tu recommend ya kwamba tuwe na location inaitwa Machakha location na Mwanga sub location, Machakha sub location. Na hiyo ilipitishwa, Bwana President, 2 years ago, ya kwamba inatakiwa tuwe na watawala watatu. Mpaka wa leo, na Webuye Division, tuna Miendo location, tuna chief peke yake. Assistant chief Matisi hakuna. Assistant chief Miendo hakuna. Na madam peke yake ndiye ako anafanya kazi ya watu watatu. Tunaomba, mimi nilikuwa mtawala, na mtawala lazima wakati huyu ana retire, huyu anakuwa promoted, lazima wa replace within 3 months. Na this one has taken 2 years.
Asante sana, huyu amekuwa mtetezi wa watu. Huyu ni Okhwa Lupao mwenyewe, niko mashinani, the ugly man. Kama hujaenda pale kwa mtandao, enda mambo yako, FB enda fuatilia, YouTube enda pale subscribe, like na kila kitu tuko hapo. Sisi tuko mashinani, tutahakikisha tunawaletea yale mambo ambayo yanatendeka mtaani. Mungu awabariki na minyi. Au lichonjo? Very good. Kano wazee, tutaone papa, walumira nando makhuwa kamalayi sana.
Wajua?